Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Hey guys, mnaona after kutumia hiyo Garnier, after kutumia hiyo Garnier hii, after kuitumia hii guys, mimi napenda kutumia Garnier ingine inaitwa face wash. Ni Garnier Vitamin C face wash. Guys, hii kitu inakufanya unakuanga smart. Nimeona hata Aziadi huwa anatumia hii. Guys, watu wengi wanapenda kujiosha uso kutumia mikono yao ambayo sio safe nanyi. Saa zingine mkono mpasuka pasuka, mpararo, enda kujishika uso wako bure, wajichubua. Kuna hiki kibrush guys, si ghali na wala si cha matajiri. Maana utaniambia hii nilikiona sijui na Ziadi nikakiona na Zuchu si ha ah, abegi. Hii si ghali, shilingi 2 ama shilingi 3. Hapo kunaitwa Shein jamani, hapo Shein. Mimi changu nilikitoa Shein, lakini hichi kidude nacho kinalana chanianguka anguka tu mfuniko. Kanidhalilisha. Kinataka kijulikane kwamba si kipya. Macho nayo inaniwasha. Kwa hii sabuni ikiingia kwa macho utaitana, lakini mimi ndio yule msemo mmoja jamani, mwenye nang'ang'ana mpaka hicho kifuniko kirudi ili umbea uendelee. Guys, Waafrika ni warembo. Hey, hebu angalia, ndo mimi jamani, naosha hiyo sabuni hiyo, ndo hiyo face wash vitamini C. Mimi vitu zangu ninazotumia sana, sabuni zangu za uso lazima zikuwe na vitamini C, kwa sababu vitamini C inasaidia uso, inasaidia sana uso, inamata sana kwa uso. Guys, ndo mimi huyo. Jamani, nikiwaambia huko ndani nilikuwa nimeweka nini, misitari mistari, ndio maana hata mambo ya kuchukuliwa yapo siku ya taka, maana natakiani mimi aibu aibu hizo jamani. Wewe ndio mimi huyo Matilda Riziki, halafu mkaanza kutangaza Matilda si mrembo wewe Matilda ho Matilda beautiful, ha? Beautiful plus beautiful, lakini nachofanya hiyo beautiful wote ni Garnier guys, ni Garnier, ni Garnier, ni Garnier, ni Garnier, ni Garnier ndio inanifanya mimi kila siku nazidi kupendeza. Alafu niwaambie nini guys, munaona hii Garnier unanunua sahihi, unamaliza nayo karibia 6 month. Mimi hivyo ndio hununua. Mimi nikinunua hizo mbili mnazoziona hapo, nakaa nazo almost 6 month ndio naoda tena. Alafu nawaambia ni nzuri. Lakini kusugua kwake nataka kusugua pole pole. Pole pole. Wengine mkifika Kenya tu hivi unarukia kwenda kwa masaji. Jitengezeni nyinyi wenyewe kwanza ndio mwendo wa masaji. Hatujakataa masaji sio mbaya, masaji nzuri sana. Hiyo kwenda kutengenezewa hivyo uso ni kuzuri, lakini once jitengenezewe mwenyewe kwanza, alafu ndio upelekwe huko baadaye jamani. Halafu sijawapa siri, katika hii hoteli pia iko na ile ni sijui Morocco, sijui Morocco wati, Morocco washes. Unaweza ukateremka huko chini pia nako ukaenda kwa room ukaoshwa ukafanywa masaji, lakini mimi mwili wangu haushikwi guys. Mimi lazima kwanza nikatolewe moto ndio uko nao, halafu ndio niweze kuja kumasajiwa hivi hivi. Nitabaka masaji huyo mwenye kufanya masaji guys. Ukimaliza hivyo unaosha brush. Hiyo brush after umemaliza guys, make sure unaiosha na unaidry, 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 unaidry ndo isikuwe na harufu na ikuwe clean. Yaani mi nawapenda tu bure watu wangu. Mi nawapenda. Nawapenda, nawapenda. Mi wanaambia nawapenda. Mimi sijawahi waficha kitu yenye natumia. Kwa sababu gani? Sitaki tu mimi nikuwe mzuri. Nataka hata wewe nao ulioko hapo nje, wewe unayenitizama pia nawe upendeze kama vile mimi ninavyopendeza. Next time nitawaletea syrup. Ile syrup ile after nimemaliza hivi mimi hutia cream, lakini nitawaletea hiyo syrup. Hebu angalia jamani. Ukiambiwa huyu ni mamake mtu unatoroka, unasema hapana, hapana, jaza wewe. Nikitangaza miaka yangu kila mtu ana faint. Na nielewa ni kujiweka tu vizuri, kujiweka vizuri. Unaweza kuwa kuna miaka mingi lakini kwa sababu unajiweka vizuri hauzeeki. Nikasema mbona nisipige brush after nimalize hizi zote. Mbona nisipige brush mimi jamani? Ndio mimi na Colgate ya kuisha. Sijafanya shopping guys. Siku nikifanya shopping nitawaonyesha kila kitu.
Nyinyi mmekuwa ni ndugu zangu, ni marafiki, ni kila kitu, so siwezi nikawaficha kitu. Ehe, watu wengi watasema, "Matilda, mbona hufanani ni wewe?" Ha, it's me, it's me, it's me Matilda Riziki kama kawaida jamani, ni mimi, ni vile tu sasa nimetoa yale ma uniform, yale magunia. Ah, ah, omo pole pole basi Matilda, usijiumize. Wewe mimi mwenye aliniunganisha na hii hoteli si regret guys. Yaani namwambia si regret, yaani si regret se mwenye aliniunganisha na hii hoteli. Hii hoteli iko poa sana, iko vizuri. Halafu kuna kioo guys, kuna kioo katika, unaona mahali penye napiga ndio hicho kioo nakiteremsha hivyo nikitaka kujiangalia kama najipaka makeup. Lakini jamani, mimi si mtu wa makeup, hiyo ndio shida. Mimi si mtu wa makeup, mimi sipendi makeup, mimi sipendi mambo ya kujitiatia huko. Mimi tu nijioshe na Garnier yangu, nijipake kirimu changu, nitaradadi. Lakini makeup hizo nitawaachia kina Diana Marua, lakini mimi hapana. Nikienda kufanya hivyo naosha na uso kabisa guys, naosha na uso, naosha na uso kabisa. Hiyo sabuni ni 3 to 4 minutes ikuwe imetoka kwa uso, usiachilie, usiachilie zaidi ya hapo. Wewe nakwambia hii maji ukicheza maji moto we nakwambia ukiingia chooni hivi huwa kuna vile na filifili jamani. Nimeingia chooni hivi nikasikia wa na nikasikia wi. Nakwambia ukiingia kwa hicho hautamani kutoka. Kitu yenye wana lack ni ile wanaita ni jacuzzi. Jacuzzi ama ni gani ile? Kwa sababu wangekuwa na jacuzzi kila kitu mimi naona ingekuwa sawa. Jamani, mimi ndo singetoka kabisa humu chooni. Ningeendelea kubakia humu humu. Mimi ndo nimemalizana na sabuni zangu guys. Nimemalizana na sabuni zangu, taweli yangu ni hapo inanisubiri. Aha, ndo mimi nijipanguse. We we we. Ndio mimi halafu niambie how do I look? Ah, hebu angalieni jamani, mtoto akimejikenda. Ah, hebu nipeni macho. Mtoto akimejikenda. Eh, mtoto akimejikenda. Ewe. Ah, ah. Mwarabu is regretting now. Hii video nakujua tu mzee ataipata. Hey, atatamani hajaniachilia nirudi. Na ndo mimi nimerudi. Jamani, mnaona hii krimu ninayoitumia hii, nimeichanganya na vitu mobo. Nitawaletea moja moja siku ingine. Hii mimi huwa naichanganya kwa pamoja ndio isinipe shida bwana. Hilo unachukua hiki unajipaka, uchukue hiki ujipake. Ah, ah. Mimi huwa napenda kudungiza zote pamoja, koroga wewe, twende nalo. Alafu isitoshe inakaa huu mkebe mmoja unaoona hapa unakaa na mimi 3 for 4 months. Kwa hivyo inakaa muda mrefu, ndio maana napenda wewe, ndio mimi na hiyo cream jamani. Ah, ah, Matilda. Eh, siwezi regret kwa kukaa Gulf, lakini we lakini kidogo ni enjoy. Yaani mimi hata sijamaliza hata siku za kuhesabu mshaanza kuniuliza, "Matilda utarudi Saudi Arabia?" "Matilda utarudi Saudi Arabia, Matilda utarudi Gulf, Matilda utarudi Gulf." Ah, ah, wacheni kwanza njitaradadi jamani, pumzike nipumzike pumzike wewe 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 wewe. Ah, ah. Eh, eh. Wewe Garnier hii yote inafanywa na Garnier. Hebu una Garnier venye inafanya guys. Hebu angalia Garnier venye inafanya. Ehe. Kwa shingo. Alafu niambie. Mnaona mimi ngoja niwaambie kitu kimoja, ingelikuwa najibleach mimi ningekuwa najibleach uso peke yake. Kwa sababu gani? Mimi na tabia ya kupaka mafuta na sahau shingo. Sipaki shingo jamani. Ile raha niliyoko nayo. Nasikia raha guys. Msinione nafurahia nacheka. Ni kwa sababu nimeweza kutoka kule kwenye nimetoka. Kwa sababu nilikuwa nateseka. Hey, hey. Ni mateso kufika Kenya haijakuwa rahisi mwangaliani. Eh? Hmm? Baby girl. Wewe, eh? Eh? Wewe. Kioo. Wanasemanga ni kioo cha jamii. Ah ah. I beg. Ah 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 ah. Ah. Ndio mimi huyo jamani. Na hata sijaingia kwa masaji. Naambieni nikiingia kwa masaji nikitoka utakuwaje? Love you guys. Mimi kila siku nitawaambia nawapenda, nawapenda, nawapenda kwa sababu nyinyi dada zangu, ndugu zangu, nyinyi ni kila kitu. Nawapenda sana kwa sababu mmekuwa na mimi Uangalieni. Alafu mnajua ni kuja na misitari. Angalieni hizo nywele za Matilda. Taweli imeziba mengi. Tawel imeziba mengi. Hii taweli imeziba mengi guys. Niliwaambia mimi sikusonga. Sijui ile unafika Kenya unakimbilia kusonga. Mimi nilitaka kupumzika. Nilitaka kupumzika tu, sikutaka kitu kingine.